Lulu Diva, moja kati ya watu ambao wamehudhuria leo katika uzinduzi wa simu mpya kutoka Infinix inaitwa S4. Mambo, umependeza by the way.
Kwa asante.
Naona siku hizi kina dada mikato ya suti tu.
Yeah.
Sawa, nataka uzungumzie kidogo simu ya Infinix. Kikubwa kwanza nataka kufahamu, wewe ukinunua simu kitu gani ambacho unakizingatia?
Mi katika kuangalia simu huwa naangalia simu iwe nzuri, class inaendana na mimi. Na kitu kingine ambacho nakiangalia kwenye simu, simu iwe inakaa na chaji. Lakini naangalia sana kamera. Yaani na mimi ni rahisi sana kujua kama hii simu ni fake au ni original. Like,
Sana kwenye sana umesema kamera. Kwa nini kamera?
ha?
Kwenye sana umesema kamera ndo naangalia sana. Kwa nini kamera?
Kamera, mimi napenda picha. Yaani ukinikuta kwa siku lazima. Kwa hiyo I think like Infinix ni simu ambayo inanifanya niwe comfortable hata kupiga picha kwa sababu sometimes, as you know, mapopo hawalali. Sometimes nini, unapiga picha hivi unaposti, kesho ndo naambiwa amepigwa na oreva nini, unaelewa? Lakini this sipendi.
Kwa hiyo hutaki hizo elewa.
By the way, this is very affordable. I know kuna wale watu ambao wako tuko chini wametukumbuka hata sisi ambao tuko katika hali ya chini, so that unaweza kuwa na simu ambayo ni bei ya kawaida lakini umepewa value. So this phone give you value. That's why I love this phone.
Na filter zipo humo humo.
Haina shida ya kudownload. Yeah.
Haya, sawa. Lulu Diva, tuzungumzie, umezungumzia watu wa hali ya chini na wewe ni moja kati ya watu ambao umetoka katika hali ya chini. Ulizungumza na kushare na watu kitu kama hicho. Ulishawahi kuwa mhudumu, si ndio?
Yes.
Kitu gani ambacho watu hawakifahamu kutoka kwenye zile kazi, kwa sababu ni kazi ambazo zinadharaulika na ushakuwa star. Kitu gani ambacho watu hawakifahamu hasa?
Zile kazi ni kazi kama kazi zingine, kwa sababu mtu anapata riziki, anasaidia familia yake, analisha ndugu zake, mwingine anasomesha wake. Kwa hiyo na karibuni nakuja na project yangu ambayo inawaleta wahudumu kwa pamoja.
That is good.
Yes, kwa hiyo nitai-introduce na nitasema ni lini nitaileta kwao, lakini soon as possible nitaileta na nitaitangaza. Lakini it's a nice thing na kila mtu. As I said, hata hii simu nimefurahi sana kwa sababu ni simu ambayo ukiiona ni very classic, lakini ni affordable kwa sababu tumeshazoea watu ambao tuna maisha ya chini, watu wanachukulia poa kwamba wanatumia tu wherever. Umeelewa? Yes, lakini hao wametukumbuka simu nzuri ukiishika class, umeelewa? Hata ile mambo ya kudharauliana yanakuwa hakuna.
Yanakata. Kwa mwenye hali ya chini naye.
Kwa hiyo yes, kwa kama ukiwa mjanja kama mimi lazima utumie hii phone.
Sawa, kuna hali gani ambayo ulipitia katika hudumu hutakuja kuisahau, ilikuumiza sana?
I think nili nyingi sana.
Moja tu ambayo imekuinfluence mpaka kuanzisha na hiyo project.
Okay. Kuna siku moja nilipigwa kibao na mteja kwa sababu nilimletea kitu ambacho hakuwa amekitaka. I think alitaka bia baridi, nikamletea ya moto. So alikuwa na stress zake, akaamua kunipiga. Ni kitu ambacho kiliniuma, nilijisikia vibaya na the end hata bosi wangu hakureact kwa yule msanii, kwa yule mteja ambaye amenipiga.
Alikuwa msanii.
No, ni mteja. Hakureact kwake, labda kwa sababu anamuingizia pesa, lakini mimi niliumia kwa sababu niliona kwamba mimi pasipo mimi huyu hawezi kujihudumia. Kwa nini hanipi value? Kwa najua wahudumu dada zetu ambao labda wanafanya service, wanafanya promotion, wanafanya, hawapewi thamani kama mtoto wa kike anaotakiwa kupewa. Lakini wana umuhimu sana katika hivyo vitu.
Na hiyo project yako ni kwa wahudumu wa kike tu?
No, wa kiume na wa kike, kwa sababu mhudumu wa kike anadharaulika na mwanaume. So ni kwa wote.
Watu wanakufahamu, mwisho wa hiyo project itakuwa nini?
Eh?
Mwisho wa hiyo project watu wananufaika vipi?
Ni kuwasaidia baadhi ya watu na kuwakutanisha kwa pamoja na kuweza kuwa advice kwamba kama mimi niweza kufikia malengo yangu, basi hata wao wakaza watafikia malengo yao.
Na wakati unafanya uhudumu ulikuwa na dreams za kuwa msanii?
Yes, niko na dream hizo.
Ulishawahi kumface sasa Feruzi na kumwambia mimi naimba?
No. No, sijawahi.
Kwa nini? Na unajua uko na fursa kabisa.
Haikuwa na umuhimu. Yeah.
Sawa, asante.
Thanks.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.